Uwezo na akili, tumia ubunifu. Fanya jambo lote ambalo ndani ya kanisa unaona moyo wako na kutuma kulifanya. Kuna mambo mengine yanaweza asikuachie kwa sababu tu kuna kitu ufanye tu kanisani, wala haihitaji kuombewa. Fanya tu jambo fulani wapi? Basi. Kuna level nyingine hautapelekwa kwa maombi, ila kwa kutenda kitu ndani ya kanisa. Tunaelewana? Haleluya. Kufanyaje? Ndani ya kanisa. Tunaelewana? Sasa unamwona Petro anakabidhiwa mamlaka ya kuachia kanisa duniani. Na huyo ndiye aliyeaminiwa na Yesu kuliko wanafunzi wote aliokuwa nao Yesu. Lakini darasa la Yesu wanafunzi wake walikuwa 10 na ngapi? Kwa nini wale wengine Yesu hakuachia lile kanisa, akamwachia Petro peke yake na akamwita mwamba peke yake? Wakati wote alikuwa anamsaidia, alikuwa anamsikiliza wote. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao na nini? Na utumishi. Sawa. Ukishaona mbele yako umeletewa mtumishi wa Mungu, ni neema ya Kristo imekuja kwa ajili ya maisha yako special. Sawa. Na ukishagundua kwamba huyu mtumishi wa Mungu ana kitu changu, tunaelewana? Hebu ongeza unyenyekevu, ongeza nini? Imeandikwa wanyenyekevu watailisi nchi. Roho Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kwa kuhubiri wanyenyekevu habari. Watu aina gani? Wanyenyekevu habari njema. Sasa tutakapotumika na mizaha tutapata faida gani au tutapata hasara kiasi gani? Haleluya. Tutakapotumika na mizaha, sawa, Mungu hatatubariki. Mungu atafanyaje? Hatatubadilisha kuwa watu wengine. Lakini siku zote Mungu anatamani kwamba ujizatiti kwa kudhamiria kabisa kumtumikia. Sawa? Mungu hatakuja kusema na wewe live, anatuma watumishi. I say, dunia inateswa na kitu cha kutokusikiliza watumishi wa Mungu. Nimesemaje? Jamani, siwadanganyi. Watumishi wa Mungu tu akisema Yesu awachukue mwaka mmoja, awachukue dunia nzima ibaki peke yake. Uniangalie kinaendelea nini hapa duniani. Wote wafanyaje? Watoweke watumishi wote. Halafu angalie nini kinaendelea hapa duniani. Watumishi wa Mungu ndio nguzo ya dunia, ndio wameshikilia dunia. Nasemaje?